Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa za fiqhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwanzo kabisa tulijaribu kuangalia vigawanyo vya saumu, tukaona ya kwamba saumu imegawanyika katika vipengele vinne vikuu. Kuna saumu alwajib, saumu ya wajib, na saumu ya haram, na saumu ya mustahab, na saumu ya makruh. Tukaeleza katika saumu ya wajib kuna vigawanyo 8 ambavyo tumevitaja katika darsa iliyopita. Leo hii tutaelezea vigawanyo vya saumu ya haram, yani mtu hatakiwi kufunga ndani ya masiku au baadhi ya mambo kwa ajili ya kitu fulani. Saumu ya haram iko na vigawanyo 11. Saumu katika siku ya Eid al-Adha, yani baada ya kumaliza msimu wa Dhulhijja, kisha siku ya 10 ya Dhulhijja ni haram mtu yoyote kufunga. Uislamu umekataza, hairuhusiwi kufunga ndani ya ile siku. Na vile vile saum yaum al-Eid ambaye ni Eid al-Fitr, kufunga ndani ya siku ya Eid al-Fitr baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, mtu hapaswi kufunga siku hiyo, ni haram kufunga. Na kufunga vile vile nadhri ya masia, mtu akisema ya kwamba labda kwa mfano akisema nikiwafikishwa mimi kunywa pombe nitafunga siku 2, saumu hiyo ni haramu, haruhusiwi, maana ni saumu ya masia, jambo ambalo linamwasi Mwenyezi Mungu, akatilia nadhiri afu kisha akasema nitafunga kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu katika jambo fulani, saumu hiyo ni haramu. Vile vile saum ayami tashriq kwa yule mtu ambaye yuko haji. Ayami tashriq ni siku ya 11 na 12 na 13 kwa yule ambaye mtu yuko hija katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo siku zile tatu zinaitwa ayamu tashriq, ni haramu kwa mtu ambaye yuko hija kufunga yale masiku. Na ya tano ni saum sukut, mtu kunuia kufunga kunyamaza. Hiyo ilikuwa katika umma zilizopita, katika sheria zilizopita. Katika sheria ya Muhammad ni haramu kufanya hivyo, kama ilivyokuwa kwa Nabillahi Isa na Zakaria na Yahya. Katika zama hizo watu walikuwa wakifunga kwa kunyamaza, yani hazungumzi na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu kufunga kunyamaza, yani kwamba ananuia mimi nafunga sitozungumza na mtu, saumu hiyo ni saumu ya haramu. Vile vile kufunga saumu ya mwendelezo mpaka siku ijayo, kunuia kufunga saumu ya mwendelezo mpaka siku ijayo pasipo kukata ile saumu. Kunuia sio kwamba hajanuia labda imefika magharibi hajala kitu, automatic ikifika magharibi kwamba hajala kitu hana saumu mtu yule. Lakini ukinuia tukia mwanzo nafunga leo mpaka kesho yake, hiyo saumu ni saumu haram, ni saumu ya haram. Na vile vile kufunga siku ya mwisho ya mwezi wa Shaabani kwa nia ya Ramadhani. Watu wakati wanashuku, je, leo ni 30 Shaaban au ni 1 Ramadhani? Kufunga siku ile kwa nia ya Ramadhani ni saumu ya haramu, maulama wote wamewafikiana. Kwa hiyo inatakiwa ufunge siku ile kwa nia ya mustahabu au qadhaa. Ikitokea ni Ramadhani utahesabiwa umefunga Ramadhani moja. Ikitokea sio Ramadhani itahesabika umefunga mustahabu au qadhaa au saumu ya mwisho wa mwezi wa Shaaban. Vile vile Saumu ya mtoto kwa ajili ya kuwauzi wazazi. Mtoto ambaye bado yuko chini ya malezi ya wazazi, analelewa na wazazi wake, haruhusiwi kufunga mustahabu, saumu ya sunna au mustahabu, pasipo idhini ya wazazi. Kwa hiyo akifunga yeye kwa nia ya kwamba na wauzi wazazi, maanake wazazi saa nyingine wanaweza wakawa wanataka mtoto wao ale chakula, lakini mtoto anasema ili kumuuzi mama yangu nisile chakula, basi wacha nifunge, au kumuuzi baba yangu nisile chakula, basi acha nifunge. Basi saumu ile ni saumu ya haramu. Vile vile saumu ya mtoto ya mustahabu baada ya kukatazwa na baba yake. Baba yake amemwambia usifunge labda saumu ya mustahabu fulani, yeye akasema mimi nafunga, basi mtoto yule atakuwa amefanya kitendo cha haramu. Au kukatazwa na babu yake mzaa baba. Akikatazwa na babu mzaa baba, basi haruhusiwi kufunga, na akifunga saumu ile ni saumu ya haramu. Vile vile saumu ya mwanamke afunge mustahabu pasipo idhini ya mumewe, lakini akifahamu kwamba mumewe anaridhia haina mushkila, lakini akifahamu mume wake amekataza na hatoridhia kwa kufunga kwake, basi mwanamke yule atakuwa amefanya kitendo cha haramu. Kwa ile saumu ni saumu ya haramu. Vile vile mwanamke kufunga mustahabu kwa ajili ya kupoteza haki za mume wake, kwamba mume wake akimuhitaji aseme mimi nimefunga, ni mustahabu, hairuhusiwi, na saumu ile ni saumu ya haramu. Kwa hiyo tumeona vigawanyo hivi vya saumu ya haram. Nasalullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.